Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu ataja nyasia hizi alizohusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni kila mu'min aupokee wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utendee kazi kwenye maisha yake. Qala awsani khalili, amenihusia kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi khisalin min alkhair, tabia njema na sifa ambazo mtu akiwa nazo basi ana sifa za mtu bora na sifa za khairi. Awsani alla anzura ila man huwa fawqi wa an anzura ila man huwa duni. Wasia wa kwanza amenihusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nisimtizame yule aliyoko juu yangu kwenye neema za kidunia, bali nimtizame yule aliyoko chini. Usimwangalie aliyekuzidi kwenye upande wa dunia, angalia wale uliowazidi wewe, itakupelekea kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Jiangalie ni ngapi na ni mangapi aliyokuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ambao wengine hawana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuhusia Abu Dharr, na ni wasia kwa Waislamu wote, usitizame aliyoko juu, itakupelekea kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesha. Awsani alla anzura ila man huwa fawqi wa an anzura ila man huwa duni, wa awsani bihubbi almasakin wad-dunuwi minhum. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amenihusia nipende maskini na nijikurubishe kwa maskini, kwa sababu maskini hana cha kupendewa katika dunia. Kwa hiyo mara nyingi hutampenda maskini isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ukimuona yajikurubisha sana na maskini na kuwapenda masakin, basi ni dalili ya iman, kwa sababu siku zote maskini hawapendi kwa sababu hawana cha kupendewa katika mataa za dunia. Kwa hiyo mu'min wafaa upende maskini na ujikurubishe na maskini, kwa sababu ni alama ya iman na ni alama ya kuwa mapenzi yako ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa usani bihubbi almasakin wad-dunuwi minhum wa awsani bisilati arrahim wa in adbarat. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amenihusia ni unge kizazi, wa in adbarat, na hata kama kizazi kitakukata kiunge. Huu ndio wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiseme huyo amenifanyia kadha na kadha. Asila, kuunga, huwezi kuunga isipokuwa kilichokatwa. Amekukata, naam, muunge. Hiyo ndio maana ya sila, muunge ikiwa yeye amekukata. Ikiwa hamujakatana hakuna kuunga, ni ihsan. Silatur rahim ni kuwaunga wale unaohisi wa kukata, wewe waunge, waache wakukosee, wewe waunge. Tafuta janna, hutaki chochote kwao, watafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jannatu adnin yadkhulunaha, hichi ndicho unachokitafuta. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Abu Dharr katika nyasia, qala wa awsani an asila arrahim wa in adbarat. Akafunga mlango huu, manake mtu aweza kusema mimi lakini wamenifanya kadha na kadha, wanikosea kila siku, wanisengenya, wanitusi. Naam, unga. Wa in adbarat, hata kama wao watakukata. Hii ndio maana silatur rahim. Tafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si ujinga wala si udhalilifu. Samehe. Wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allah hamzidishi mja anaposamehe isipokuwa izza. Mtu yuona huyu amenifanya hivi miaka yote, mimi leo nikimsamehe nitaonekana mimi ni mdhalilifu, mimi ni mnyonge, mimi siwezi kupambana, mimi si muungwana. Hasha wa kalla, muungwana na mwenye izza ni yule anayesamehe pale anapokosewa, na huyu ni mu'min. Wa awsani an asila arrahim, ni unge kizazi. Wa in adbarat, Na hata kama kizazi kitanikata, usiangalie waliokufanyia, usiwaamil kwa tabia zao, waamil kwa tabia zako wewe. Usiwe muovu kwa kuwa wao ni waovu, waache wawe waovu wao, wewe kuwa mwema, kwa sababu watafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum. Janna, amani, salamun alaykum bima sabartum, kwa yale mliosubiri duniani. Naam, waudhiwa kweli, naam wakuudhi, lakini fanya silatu rahim upate janna. Ukiingia kule ndio kwenye amani. Ama dunia haina amani. Amani ni pale utakapoingiza mguu wako janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo utakapoambiwa na malaika, salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Ibadallah, wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yafaa utembee nao na uwe nao na usafishe kifua chako. Samehe waliokukosea, waache watu wa dunia wakuone mjinga kwamba huwezi kulipa kisasi, lakini wewe ni aziz mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna izza inayopatikana isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Man kana yuridu al-izza, yule ambaye yataka izza na kuonekana kwamba ndio mwenye nguvu na ndio muungwana wa kisawasawa, basi izza haiji kwa kuoneshana hapa duniani, kuoneshana uovu na kulipana uovu. Fa innal izzata lillahi jami'a, izza yote iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume atufunza izza yapatikana vipi? Ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa izza. Allah hamzidishi mja anaposamehe isipokuwa izza na utukufu. Hii ndio izza inayopatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala.